Ndaisaba George Ruholo, mbunge wa Ngara, aulize swali lake.
Nakushukuru sana mwenyekiti. Sasa naomba swali namba 590 liweze kupatiwa majibu na serikali. Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruholo, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kabla ya eneo au kituo kuteuliwa kuwa eneo la forodha na kuweza kufunguliwa kama kituo cha forodha mahali popote nchini, kuna taratibu za kisheria ambazo inabidi zifuatwe. Taratibu hizo ni pamoja na kutangazwa na kuchapishwa kwenye gazeti la Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mujibu wa sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004 kifungu namba 11. Mheshimiwa Spika, tayari tathmini na fidia kwa ajili ya kutoa eneo hilo vilishafanyika na sasa taratibu nyingine za kisheria zinaendelea, na baada ya taratibu hizo kukamilika ujenzi utaanza.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruholo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa majibu mazuri sana ya serikali, majibu mazuri yanayotoka kwa waziri mzuri. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Nina swali moja la nyongeza Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa vituo vya forodha vya Kabanga na Murusagamba vinafungwa saa 1 kamili za jioni, hali ambayo inasababisha adha ya wasafiri wa mabasi kutoendelea na safari zao na magari makubwa kusitisha safari zao kupeleka mizigo nje ya nchi na kufanya nchi ishindwe kutoza kodi na kufanya miji yangu ya mipakani kutochangamka kibiashara. Ni upi mpango wa serikali wa kuruhusu vituo hivi vya forodha viweze kufanya kazi masaa 24 ili kuweza kuhuisha biashara ya mpakani? Asante mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri la nyongeza. Niseme tu ametoa kama ushauri kwamba tunapofunga vituo hivi saa 4 tunasababisha shughuli zisifanyike kwa muda wote. Na kwa mantiki hiyo, kwa kuwa hiki ni kituo cha forodha kinahusisha pande mbili, tukifanya masaa 24 upande mmoja bila upande mwingine, haitafikiwa lengo hilo ambalo limekusudiwa. Kwa hiyo tumepokea jambo hilo, tutawashirikisha wenzetu wa upande wa pili wa kituo hicho cha forodha ili kuangalia makubaliano ya pamoja ya kufanya kazi kwa masaa 24, na tukishakubaliana pande zote mbili basi tutaweza kufanya hivyo ili lengo liweze kutimia.